Ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi wa ba'd. Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wetu wa Kigoma Sheikh Hassan Idi Kiburwa, Mheshimiwa Katibu wa Baraza la Ulama Sheikh Hassan Said Chizenga, Mheshimiwa Naibu Katibu wa Baraza la Ulama na Katibu wa Mufti Sheikh Musa Hemed Juma bin Hemed, Mheshimiwa Kadhi wetu wa Kigoma mkoa, Mheshimiwa Masheikh wa mkoa mlio muunga ndugu yenu Sheikh Kiburwa Kabeke, Sheikh Mlewa kutoka Mwanza Kilimanjaro, Sheikh Isa kutoka Singida, Sheikh Mavumbi kutoka Tabora, mashekhe wa wilaya Karama Singida, Sheikh wa Shinyanga kwa niaba ya mkoa wa Shinyanga ilikuwa Sheikh Makusanya aje, alimpigia usiku lakini alipata dharura ya kufiwa na mtoto wake kidogo. Kwa hiyo Sheikh wa Katavi, Sheikh Kakurukuru, katibu wetu Burhani na makatibu wengine wote, Sheikh wa wilaya ya Tabora mjini Sheikh Shaban, katibu wangu wa Kigoma mjini Mzee Guoguo, jina la Guoguo ndio maarufu. Yale jingine watu wataanza kutafuta Guoguo mara moja. Masheikh wote wa wilaya mliokusanyika, na sheikh wetu mwenyeji wa wilaya hii ya Kigoma vijijini, mwenyekiti, katibu wake, masheikh wote wa kata, viongozi wa baraza kwa ujumla wenu, mimi nichukue nafasi tu ya kushukuru kwa sababu ziara yetu zaidi ni kupokea zaidi na kusema kidogo, kupokea zaidi na kusema kidogo, kuangalia mambo gani ambayo Waislamu wamefanya. Maana kuna maagizo tulishayatoa sisi tangu katika mkutano wetu wa Karimjee Hall kule Dar es Salaam, eneo ya Ikulu. Na sasa tumeona nasi yake kama hivi leo tumekuja kufungua ofisi ya BAKWATA ya wilaya ya Kigoma vijijini. Ni jambo la kufurahisha kama viongozi wa Baraza Kuu, makao makuu. Tumshukuru Sheikh wa wilaya pamoja na viongozi wote wa wilaya. Viongozi wa wilaya yani wapo wote? Simameni. Mashallah. Kaeni. Kwa kweli napongeza, mmefanya kazi nzuri. Leo ilikuwa nisimame hapo, iwe kazi yangu kulaumu tu. Sasa mmenikatisha maneno, siwezi, sina maneno tena. Nashukuru na washukuru na kina mama ambao wako huko nje tulioshirikiana nao kuhakikisha kwamba jengo hili limeweza kupatikana. Na nataka kuzungumza tu ni kutaka kueleza jambo ambalo mnalijua kwamba tumebezwa sana BAKWATA. BAKWATA haina ofisi, BAKWATA ni watu gani? BAKWATA hawana kiki, hawana hiki, BAKWATA gani? Hii ni mabezo. Lakini leo alhamdulillah tuna ofisi ya mkoa kule, tumetoka sasa hivi ya Sheikh Guguo na Sheikh wa mkoa Sheikh Hassan Kiburwa. Jambo limenifurahisha sana. Na kadhi nimemuuliza iko ofisi vile vile ya kadhi, hadi mambo ya kwamba Kigoma mmepokea vizuri ule wito wetu. Kwa hiyo tuendelee na wito huu kufanyia kazi, tuondoke katika midomo ya watu. Sisi tusibishane nao wala tusiseme, mtendaji aseme, mtendaji anafanya tu. Wa qul i'malu fasara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Sisi tusimame hapo, tuanze kufanya kazi tu basi peke yake. Na alhamdulillah kazi imeifanya. Mwenyezi Mungu awape kheri. Mwenyezi Mungu awazidishie ari kama hii. Maendeleo mengine tunafikiria basi yapate kuendelea. Leo akija mtu hapa, ikiwa ni wa serikali, ikiwa ni wa aina gani, atataka kuelewa kwamba ofisi ya BAKWATA wilaya ya Kigoma vijijini iko wapi, ataletwa katika jengo zuri kabisa. Wakati naingia nilikuwa hamnioni, tulikuwa nafuatilia vyumba, nafuatilia kila kitu. Ndio mtindo wangu, nikiingia mahala uje kila kitu nakifuatilia, hata mbao naziangalia, mbao za aina gani zimewekwa, kila kitu. Kwa hiyo nimefuatilia, nimeona, nimeridhishwa kwa ufupi, nimeridhishwa, hali ni nzuri, tuendelee na mambo kama haya. Sasa hivi tunapokutana kama viongozi, Tunazungumza zaidi mambo ya maendeleo na mambo ya kupanga mipango ya kwenda mbele, mambo mengine ya kielimu, ya dini, ya mawaidha. Haya tutazungumzana katika nafasi za kimawaidha. Nafasi hizi tulizokuwa nazo sisi za miongozo, kuelekezana, kupokea, kuambiwa, kuelekezwa kwamba kuna hiki na hiki, kisha tunayabeba yale. Na makatibu ndio kazi yao hapa. Tukifika Dar es Salaam tutafanya tathmini kwamba Kigoma bana kulikuwa na hiki, kulikuwa na hiki, kulikuwa na hiki, wilaya ya Kigoma vijijini kulikuwa na hiki, kulikuwa na hiki, kulikuwa na hiki. Haya tutayazungumza kule, na sisi kule tunafanya extra, tunaandika kila kitu ili baadaye tuwe na ripoti hii moja. Tukisema mkoa wa Kigoma tunasema kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, mpaka aina ya watu, yaani hatuachi kitu. Tangu mmenipokea mpaka sasa hivi bado tunatathmini mpaka watu wenyewe pia ni watu aina gani, wana takrima namna gani, lakini mpaka hapa tulipo tumeridhishwa mpaka na takrima yetu.
Allah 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 Allah.
Takrima kubwa na alama ya kwamba jambo ni zuri. Nimeletewa salamu nyingi sana. Kumbe yale mapokezi yameonekana katika vyombo vya habari. Kuna wengine wameona katika ITV wakapongeza sana, na mmoja ameshindwa kujizuilia, Mzee Makamba, nadhani aliishi hapa. Mzee Makamba aliniambia sasa, mdogo wangu, sijapata kuona mapokezi kama haya, mapokezi makubwa
Sallu ala rasulillah.
kwa kupokewa Kigoma. Nikafurahi kwamba bali ya kwamba tunaona sisi, kumbe na watu wengine ambao sio wako nje wameona hayo mambo wakathibitisha wenyewe kwa ndimi zao. Hii ni alama ya kwamba Kigoma sasa tumeondoka sasa katika yale mambo mengine ya zamani, na sasa tumekuja katika hali iliyo nzuri.
Takbir.
Kwa sisi tunarudi radhi, narudi kabisa Dar es Salaam inshallah taala, ikiwa tunajua kwamba hakuna anaweza kudanganya kuhusu Kigoma.
Naam.
Na nimeona sasa hivi
Sallu ala rasulillah.
nimeona jinsi ambavyo mmeweza kuwa na mashirikiano na watu wa dini nyingine na watu wa madhhabi mengine na watu ambao kwamba na ikhtilafu kama zimeondoka na Mwenyezi Mungu aziondoshe.
Amin.
Tumeona mpaka Sheikh Uwesu yuko hapa, nimemtajia kuna sheikh gani mwingine nimsimamisha yule sheikh wa kule kwenye kona ya maji kujenga.
Naam.
Pia nimemwona. Kwa hiyo mimi jambo hili limenifurahisha sana na ndilo ndio nitaka. Nalitaka siri kila mara napenda kuifichua hii siri kwamba sisi tumebezwa kwa sababu ya kuhtalifiana, tumebezwa kwa sababu ugonjwa wetu sisi na ndio ugonjwa lisilokuwa na dawa, lakini sisi lazima tutafute dawa yake. Ugonjwa la kuhtalifiana, ugonjwa la kukorofishana, ugonjwa. Nyinyi lazima muelewe kwamba kwa nini tunakhtalifiana, kwa nini tunagombana. Kuna watu wametengeneza jambo wakalitia ndani ya Uislamu, watu wakagombana na kwa tupatane, wao hawataki hata siku moja tokee tupatane.
Naam.
Tukipatana tutakuwa na ofisi nzuri, tukipatana tutakuwa na shule nzuri, tukipatana watoto wetu watasoma.
Naam.
Hawataki tusome, hawataki tuwe na vitu vizuri. Sasa tutafanyaje? Tuwafitinishe. Ndio fitina inaingizwa, watu kazi yetu kugombana katika vitu vyepesi ambavyo havina msingi wote wala havina maana yote. Kwa hiyo sisi tusimame katika mambo ya msingi. Sasa hivi BAKWATA kazi yake kusimamia maendeleo, kusimamia mambo mazuri, kuhakikisha kwamba tunaondoka sasa katika kaswida na mwimbo wa kwamba Waislamu hawajaendelea. Lazima tuue umwimbo.
Naam.
Waislamu hatujaendelea, Waislamu wako chini. Safu nzima tumehifadhi msafu. Tunakuwaje chini? Kuna degree.
Takbir.
Kuna degree gani ile ipita degree ya msafu? Ngoja nikupeni mfano mmoja mdogo. Nilizungumza katika maulidi mamoja katika maulidi yanayoendelea hapa Dar es Salaam. Watu wanatoa degree katika vyuo vya Madina, wapi hata huyu bwana ana degree ya Madina. Umeelewa uzuri eh? Ummul Qura, nani, Masri kule Azhar, dunia nzima, Morocco, wapi wapi, dunia nzima wanatoa degree. Na ndani ya vyuo vingine vya dunia watu wanatoa degree. Lakini nitakwambia kitu kimoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni al-ummi alladhina yattabi'una an-nabiy yattabi'una ar-rasula an-nabiy al-ummi alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurat wal-injil, mpaka mwisho aya. Asifiwe Mayahudi wa ahlul kitab ambao wanamfuata mtume ambaye ni mtukufu wa daraja, ar-rasul an-nabi, ambaye al-ummi. Ummi ni mtu asiyejua kuandika wala kusoma, ndio al-ummi. Walladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, yeye Mungu ndio ambaye Amempeleka katika watu wasiojua kuandika na kusoma, mtume anatokana na wao ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi.
Sasa wale watu wa Maka walikuwa wao kwa kusoma na kuandika wajui, lakini Mtume sallam yeye alikuwa ni al-ummi, hajui kusoma na kuandika, muujizatan la, kwa sababu ya kuwa ni muujiza kwake yeye, sio kwa sababu ya ujinga. Maanake kutokujua na kuandika ni upumbavu na ni ujinga, jitu alijui. Elewa, jinga, hajui kusoma jitu hilo, hajui kuandika jitu hilo. Mpaka zamani kwa ajili ya kuondosha ujinga Tanzania ulianzishwa elimu ikaja ikabadilishwa jina, lakini mara ya kwanza ilikuwa inaitwa Ngumbaro. Ngumbaro jina katika Kiswahili jina baya, jina ni Ngumbaro, jitu puzi puzi hivi, halina elimu, limekaa ovyo ovyo, unataka mtalita bahau. Nasikia bahau. Ndio baadaye kuna watu watagundua kama tuna lugha si nzuri, wakatengeneza utaratibu elimu yenye manufaa ili kuondosha watu ile al-ummiya, ile hali ya kwamba mtu hajui kusoma na kuandika iondolewe haraka ile. Na ikifanya kazi imefanyika Tanzania na alhamdulillah imeleta manufaa makubwa. Sasa Maka walikuwa watu ni ummiyun, ndio maana Mungu anasema huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Fil ummiyina ni watu wa Maka kwa hawajui kuandika na kusoma, lakini huku kutokujua kusoma na kuandika kwa Mtume Muhammad ni muujiza. Ummiyatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sharafullah. Kule kutokujua kuandika na kusoma kwa mtume yeye kwake ni utukufu. Kwa sababu gani? Wasije wakasema kwamba mtume ameleta Qur'ani kaiandika mwenyewe, kaitunga mwenyewe, ana fasaha sana mtu huyu. Ndio ametuletea hii. Ni muujiza. Unaelewana sijui mpaka hapo? Ni muujiza mkubwa sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muujiza huu ndio ameweza kuwa amewazidi mitume wote, faqa nabiyyin fi khalqin wa fi khuluq. Yeye Mtume sallam ameweza kuwazidi mitume wengine kwa anajua kusoma, anajua kuandika, lakini hii ni sifa pekee yake ya kutokujua kusoma na kuandika.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Lakini sio kwamba alikuwa hajui kusoma, alikuwa amesoma. Aina ya kuipokea elimu ni aina ya aina mbalimbali, sio lazima kusoma na kuandika. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema katika sura An-Najm, allamahu shadidul quwa. Allamahu Jibril alayhi salatu wasalam, ambaye Mwenyezi Mungu amemtuma akamfundisha Mtume sallam, kwamba ikra, soma.
Allahu alayhi.
Sasa ambiwe asome, afu akisoma ambiwe hajui kusoma.
Salli Mtume.
Kwa hiyo sisi lazima tuondoshe mwimbo. Narudi katika mada yangu, maelezo machache. Lazima tuondoshe mwimbo wa kwamba sisi hatuna elimu. Msaafu shekhe, watu wamehifadhi msaafu. Kwa hiyo tumeambiwa kuna watoto wamehifadhi msaafu mzima, wengine juzu 15, wengine anaambia siasa sasa zile anawaelezea wale watoto. Hawa mashekhe wote wamehifadhi kila kitu, elimu chungu mzima, mafani chungu mzima. Watu tumesoma mpaka madarasa yamebomoka.
Takbir.
Sasa nataka kupa kitu kimoja. Mtu anafanya research ya baadhi ya hadithi, Alafu ile research anayoifanya ya baadhi ya hadithi anapewa degree ya doktora. Ni dokta, ambaye huyu ni dokta. Lakini hizo hadithi kazisema mtu ambaye ni al-ummi. Na kutosha maelezo yangu. Mtu asiyejua kusoma na kuandika, hadithi zake kadhaa anazichukulia mtu anafanyia bahthi, alafu anaambiwa yeye ni daktari. Lakini udaktari wako katika hadithi amesema mtu hajui kusoma na kuandika, brother.
Sallallahu ala Muhammad.
Mmoja alikuwa ananiambia Sheikh, una degree ngapi? Nikamwambia kama 100 na kitu. Na degree kama 100 na kitu. Kwa sababu kila kipengele kimoja unaweza kupata doktora yake. Mimi ni zaidi ya hapo. Watu wananiambiaje kuhusu degree? Mimi naweza kuandikia kitu kwa degree. Nini? Naweza kufanya bahati yangu kukupa wewe ukashangaa imetokana na nani? Unanielewa maelezo yangu nazungumza nini?
Naeleza, naelewa sana.
Mtume sallam baadhi ya hadithi zake wamechukua watu wataalamu wakazifanyia bahthi, alafu akapa degree. Huyo hapa degree huyu ni daktari. Ni daktari wa hizo baadhi ya hadithi wala si zote. Na akasema nani? Akasema ar-rasul an-nabi al-ummi. Sallu ala taha.
Allahumma salli wa sallim ala.
Sasa kwa nini tukubali kasida na mwimbo kwamba sisi hatukusoma? Watu ambao tuna degree zaidi ya 1000 katika vichwa vyetu.
Allah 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 Allah.
Kwa nini tukubali vitu vya namna hiyo? Mtu anasomea ubao wa nzi tu. Kwamba huu ni salbi, huu ni ijabi. Huu ni negative, huu ni positive.
Anasoma hiyo degree ya nini? Hebu tuambie degree yako. Oh, ya nzi. Degree ya nzi. Degree ya nzi. Wote wamesoma kweli kweli bwana, degree siku mzima. Qur'ani kila kitu shekhe. Kama Qur'ani itazidiwa na kitu kingine basi itakuwa haifai kwa Qur'ani hiyo. Qur'ani ikizidiwa basi haifai kwa Qur'ani tena hiyo. Sio laisa bi kalamillah. Hii kalamullah. Maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo hayaishi, yatajaddad bitajaddudi al-usur wal azman. Hii kila siku vitu vinakwenda mbele, inafasirika vingine. Umeelewa sijui mpaka hapo? Tuondoeni vitu viwili. Kwanza, mwimbo wa kuambiwa sisi kusoma uondoke kwa kuanzisha mashule za awali, msingi, sekondari, makoleji, chuo kikuu. Tusikie huko. Tusome masomo haya, kuna BAKWATA Online Academy. Umeeleweka? Alafu tunasahau kupa nafasi ya kuizungumzia. Tutafanya, tutaanza sasa hivi Tanzania yetu. Tuzungumzie ile BAKWATA Online Academy. Jinsi ambavyo inasambaza elimu kwa Waislamu, inasambaza elimu kwa mashehe na kila kitu. Unaelewa sio mpaka? Ehe. Alafu na ninasema hivi kwa sababu gani? Nimesema mtume ile hali ya kutojua kusoma na kuandika kwake ni nini?
Muujiza:Muujiza.
Muujiza:Muujiza. Sisi sio Mtume Muhammad sisi, wala sio mitume. Sisi ni tukiambiwa tunaingia katika kundi la wale watu wa Maka, walladhi ba'atha fil ummiyin. Kama hatukusoma tunaambiwa sisi ni ummiyin, ni watu tusijua kuandika na kusoma, wajinga. Tusome sasa. Innamal ilmu bita'allum. Elimu iko kusoma. Tunaelewana? Tusome elimu, tusome kila kitu kinasomeka. Alafu tumeambiwa al-ilmu min al-mahdi mpaka wapi? Ila al-lahd. Si mambo yako hivyo? Wewe mbona unasema kimo chako huwezi kusoma tena? Nani alikwambia kwamba wewe ni mzee huwezi kusoma? Nani alikwambia? Na mtume amefunguliwa wahai kwa miaka 23 anafanya kazi. Miaka 10 akiwa Maka anafundisha la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, watu wajue hilo tu. Miaka 23 hukumu, sheria na nini. Ukijumlisha 10 na 20 na 13 unapata miaka 23. Hana haja ya kukaa ndani ya ulimwengu. Mwenyezi Mungu akamtoa. Lakini miaka yake hii yote 23 ni miaka ya elimu tu, na alikuwa mzee. Unaelewana si mpaka hapo? Kwa hiyo tusome, tusomeshe watoto na sisi wenyewe tusome, na mfungue darasa katika misikiti, wafundishe wazee wetu namna kutawadha, namna ya kuswali, namna ya kubatilikiwa ni swala, namna ya kubatilikiwa ni udhu, kuchagua na udhu, namna ya kuoga majosho makubwa, namna hata ya kukalid, namna ya kukalidi madhhabi. Umefika mahala, kwa mfano kuna Maka, akuta madhhabi mengine kule kumshika mwanamke udhu kwetu sisi unachanguka, watu wengine hauchanguki, vitu kama hivyo. Umeelewa sima kama? Mimi nimefurahishwa, na kila nikifurahishwa mimi huwa napandaga kuna wale majini na
Sallallahu ala Muhammad.
Fanya mara kaja Samsuri, mara kaja Subiani. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atupe tawfiki, atupe kheri, atupe baraka, atufungulie mambo yetu, atutengenezee mambo yetu, na ujalie mji wa Kigoma unaongozwa Sheikh Hassan na wenzake wote hawa uwe ni mji wenye sifa yake ibakie ile ile sifa yake ya zamani, izidi iwe juu zaidi. Na Mwenyezi Mungu atutengenezee wazee wetu watulee na tuweze kutuelimisha na kutufundisha na kutukumbusha mambo ambayo wameyaona sisi hatujayaona. Mwenyezi Mungu ujalie baraka ya biashara, baraka ya watu, baraka ya kazi, atuondoshee fitina na hasadi, atuondoshee kila jambo lilokuwa baya. Na Uislamu Mwenyezi Mungu auimarishe, lakini alete amani na utulivu katika nchi yetu. Na mama yetu Samia Suluhu amtakie katika kila kikao kumwacha. Lazima tumuombee Mama Samia Suluhu, Mwenyezi Mungu amsimamishe aweze kuongoza nchi yetu vizuri, yeye na wasaidizi wake waweze kubarikiwa katika uongozi wao, na sisi tuweze kufanikiwa na kunufaika chini ya uongozi wao. Na sisi viongozi wa dini tulioko huku juu, Mwenyezi Mungu tujalie vile vile, utupe taufiki na sadadi na sawabu tuweze kuwaongoza watu vizuri, na Mwenyezi Mungu tunyoshe tusiweze kupinda, na ukituona tunapinda Mwenyezi Mungu turudishe tuweze kwenda sawa sawa. Birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillah.
Tukae, kae, kae.
Subirini kwanza. Nidhamu.
Namshukuru sana Mheshimiwa Mufti kwa hotuba yake nzuri yenye maelekezo, lakini pia yenye miongozo ya kutusaidia kuendesha chombo chetu hichi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti, Maelezo na maelekezo yako yote yamepokelewa, au sio Sheikh Osman? Sheikh Akilimali.
Ndio.
Mheshimiwa Mufti huyu ni katika mashehe ambao wanafanya kazi vizuri sana.
Alhamdulillah. Nimeona.
Huyu tumeshirikiana naye angalau miaka 10, na utakumbuka nilikuja kukuomba awe shekhe wa wilaya, ukasema sawa.
Nimeona.
Sasa anapiga vita sana kwa sababu ni mtu anafanya kazi vizuri. Bila shaka wanaweza kukuletea habari za hovyo, lakini nilitaka uone kazi anayofanya hapa, kama ni mtu mzuri. Haya, kaa.
Takbir.
Haya, mzee wa nani wewe? Huyu alikuwa kwenye taasisi fulani. Njoo. Njoo upige.
Allahu Akbar.
Huyu ni imamu na shekhe wa kata ya Kagongo. Mpe mkono wa shekhe.
Barakallahu. Asante sana.
Huyu amekuja BAKWATA, alitoka kwa taasisi zingine, akasema naona BAKWATA kuna uhai.
Ni kweli. Basi tusaidie, tusaidie.
Yuko kwenye baraza la mashehe la wilaya. Asante.
Tusaidie inshallah. Taraji msaada wake sasa.
Na huyu ni mmoja katika watu wazuri. Basi baada ya kusema hayo, naomba tuliruka kitu kimoja, Mheshimiwa Mufti, kwa idhini yako.
Ndio.
Nataka watoe salamu au mashehe wa mikoa mmoja mmoja, kwa sababu tulikuwa tumeruka itifaki, mwajue walioko hapa.
Ni vizuri, ni vizuri.
Watoe tu salamu. Sheikh Mlewa, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tulikuwa tunaanza mwanzo, hata hawajui hapa.
Assalamu alaikum
Ajitaje kama mimi natoka wapi?
Mimi naitwa Mlewa Shaabani Kimwaga, ni shekhe wa mkoa wa Kilimanjaro,
So, Moshi.
kule kwenye mlima ule, mlima mkubwa kuliko yote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Hassan Kabeke, ni mtoto wenu wa Ujiji, Kigoma, lakini kwa nia nzuri na kazi nzuri na moyo safi wa Sheikh Abubakar bin Zubeir, Mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania, mimi mtoto wenu kanipa nafasi ni shekhe wa mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo katika vitu ambavyo naviomba ni nyinyi wazee wangu na ndugu zangu, muombee dua na muone namna alivyosimama na Qur'ani kwenye kupiga vita uzawa, ukabila, ueneo na ukanda. Haikuwa rahisi huko nyuma, Muha wa Kigoma, Manyema wa Kigoma akaenda akawa shekhe wa mkoa wa Mwanza. Mzee huyu muombee dua sana kwenye sala zenu, kwenye kila jambo muombeeni dua, kwa sababu sasa anafuta ukabila Tanzania, anafuta uzawa Tanzania, anafuta ukanda Tanzania, anafuta umimi Tanzania. Muombee dua sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kadi wanamjua ni Ibrahim Tabora.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibrahim Mavumbi Ali Feruzi, Sheikh wa mkoa wa Tabora.
Huyu kwao ni huku huku tu, lakini kajificha ficha huku, lakini ni mtu hapa hapa Tabora.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ninaitwa Isa bin Sheikh Nasr Isa, ni Sheikh wa mkoa wa Singida. Nashukuru kwa mapokezi yenu, lakini nimeondoka na jina lililoasisiwa na wana Kigoma juu ya Samahat Mufti kwamba Asadullah.
Ngurumia, malizia kusema Asadullah, Ngurumia Kigoma. Sema
Asadullah.
Ngurumia Kigoma.
Ah, mbona sauti ndogo? Asadullah.
Ngurumia Kigoma.
Asadullah.
Ngurumia Kigoma.
Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Mashaka Nasoro Kapaukulu, ni shekhe wa mkoa wa Katavi. Niungane na mwenzangu Sheikh Kabeke kukuombeni sana, kumwombea dua Mheshimiwa Mufti kwa hili jambo kubwa ambalo analolifanya. Mkiniona nyinyi wenyewe mtakubali kuwa amefanya jambo kubwa. Napata tabu sana kwa umri wangu huu. Huko nyuma isingewezekana kwa sababu mashehe walizoeleka kuwa ni watu wazima, wazee, wenye pesa, lakini sasa hivi nyinyi wenyewe mnaona kwamba Mimi ni kijana wenu, mtoto wenu, mjukuu wenu. Nimepewa dhamana hii. Huko nyuma isingewezekana kuwa hivyo, lakini sasa inawezekana.
Swaleni Mtume.
Na mimi ni jirani yenu, niko hapa jirani Katavi. Katavi na Kigoma tabia kama zinafanana. Kwa hiyo tuko pamoja insha Allah. Karibuni sana Katavi. Kupitia hapo Ikola, basi na sisi migebuka ipo. Asante sana.
Mpenda Sheikh Burhani kidogo. Huyu katibu wa mkoa wa Singida.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Burhani Muhammad Amri Mlau, katibu wa BAKWATA mkoa wa Singida. Wana Kigoma, naomba tutumie kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti kwamba tujitambue, tubadilike, tuache mazoea. Na kubadilika, huwezi kubadilika mara moja, lakini wana Kigoma tumebadilika inshallah.
Tuna hapa yuko mtoto wa mufti hapa, lakini ni kiongozi wa baraza. Anaitwa Malik bin Sheikh Abubakar bin Zubair. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Malik Abubakar Zuberi, ni afisa katika ofisi ya Mufti kitengo cha Hija na Umra. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kuhusiana na swala zima la hija, ibada ya hija. Ipo mikoa ambayo tunaitegemea sana kwa mambo ya hija, ukiwepo Kigoma na kule Bukoba. Tunaomba Kigoma mwaka huu msituangushe kama ambavyo hamtuangushe. Nimepokea salamu nyingi kwamba watu wengi sasa hivi wanataka kujitokeza na hija mwaka huu inshallah, kama alivyosema Sheikh Musa bin Hemedi kwamba itakuwepo inshallah. Semeni inshallah. Basi tunawaomba sana, BAKWATA ni chombo ambacho kinapeleka hija miaka mingi tokea mwaka 1968. Kwa hiyo ni wazoefu, na huwa kauli mbiu yetu sisi ni kwamba hatufanyi biashara, tunatoa huduma. Na hiki ni chombo chenu, njoeni, ni chombo chenye uaminifu mkubwa. Mtakwenda hija na mtajisikia kama mko nyumbani, mtahudumiwa vizuri. Tunawaomba sana mkiunge chombo chenu mkono kwa kuja kufanya ibada ya hija, fanikiwa inshallah. Sawa basi.
Asante sana. Asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Miraji Ibrahim Miraji, Shekhe wilaya Mkalama kutoka mkoa wa Singida.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Ramadhan Rashid Juma, ni shekhe wa wilaya ya Tabora Manispaa, lakini ni mzaliwa wa Ujiji na ni mwanafunzi wa Sheikh Idris ibn Abdul Muhsin Kitumba.
Takbir.
Tunashukuru watu wa Tabora ni watu wema, imepokelewa vizuri Tabora chini ya uongozi wa shekhe wangu wa mkoa Shekhe Mavumbi ibn Ali. Tunakwenda vizuri na ni amani, na haya ambayo Mheshimiwa Mufti amekuwa anapigania mambo ya ukabila na kadhalika, Tabora hayo hayako inshallah. Amani ipo, tunakwenda vizuri inshallah. Asante.
Nipe huyo Shinyanga na hiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mara nyingi ninapokuwa katika msafara Mheshimiwa Mufti hupenda kujinasibu kwa kauli mbiu yake kwamba jitambue, badilika, acha mazoea. Nitakuombeni kwa wenye simu za smartphone wafungue kwenye YouTube waandike Masjid Mufti Issa Shaaban Simba, watakuja kukuta namna tulivyoibeba kauli mbiu ya Mheshimiwa Samahat Mufti kwa kuimarisha vituo vya dini, madrasa, vituo vya afya, nyumba za walimu na fremu za maduka za walimu. Kwa hiyo inshallah tunamshukuru sana kumwombea dua Mufti wetu kwa kauli yake ambayo sasa imekuwa tunaona faida yake, na nyinyi mkifuatilia mle mtaona faida yake. Tuna mradi Mheshimiwa Samahat Mufti sasa ameshafikia mradi wetu shilingi milioni 135 katika harakati za kuchangia maendeleo ya dini ya Waislamu, shilingi 2000 kila wiki kwa muda miaka mingapi? Minne, milioni 130 na katika kusimamia harakati za dini. Lakini pia ni mzao wa Ujiji Kasingirima, mwanafunzi wa kadhi wa mkoa Sheikh Idris Abdul Muhsin Kitumba.
Takbir.
Kwa hiyo inshallah ukabila kama alivyosema Sheikh Hassan, tupo Shinyanga lakini si Wasukuma na tunafanya shughuli za dini inshallah.
Tunashukuru sana Samahati Mufti. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Tumemaliza huko. Hapa kuna wasaidizi wa mufti wa karibu kabisa wakubwa ambao wanatembea nao, si hatasimamisha, tutawapa nafasi za kusema huko mbele, wana mambo mengi ya kuzungumza. Lakini hapa yuko Shabagwa, huyu mashehe wa mikoa wote wako chini yake, ndio mtawala huyu, afisa tawala katika ofisi ya mufti. Basi angalau tuwe salama. Karibu.
Salamu alaikum. Mimi naitwa Bakari Mume, ni utawala ofisi ya Mufti. Masuala yote ya Mufti ndio nayapita kwangu. Kwa hiyo mashauri mikoa kwa kuna ile BAKWATA Online Academy. Kwa mashauri mikoa msome, wa wilaya msome, wakata wasome kama imamu. Kwa hiyo swala la BAKWATA Online ni muhimu sana. Kwa swala elimu, Mufti amesema kwamba elimu ndio online ndio muhimu sana. Kwa hapo ulipo ukaanguruka unasoma, ukiwa mjiji unasoma. Kwa mzingatie swala hilo. Salamu alaikum.
Asante. Asante sana Mheshimiwa Mufti, nadhani mpaka hapo panatosha. Hawa wakubwa zaidi hawa, Sheikh Musa anazungumza mbele na Sheikh Hassan, tutawapa nafasi mbele. Bado ratiba ni ndefu kidogo, na saa 6 karibu na kwenda, na watakuwa watu wanasubiri kwa muda kidogo. Kwa hiyo sasa naomba mwachie nafasi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. اللهم صل على سيدنا Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Tufanye
Tunasimama upande mmoja, simameni upande mmoja.